Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Nakumbuka hivi majuzi kuna mmoja katika misikiti ambazo dawa inafanywa katika misikiti hizo, dawa salafia, kwa mmoja katika tulabu ilm akawa anafundisha kitabu cha Sheikh Fauzani. Sasa katika kila sehemu anataja amesema Sheikh Fauzan, amesema Sheikh Fauzan. Sasa baadhi ya maamuma wasioelewa wakasema, sasa mambo gani haya? Sisi tunajua tutaambiwa qala Allahu qala Rasul, kila saa qala Fauzani. Sasa mbona hivyo tena? Lakini ni kwa sababu ya kutoelewa. Hili swali limekuja kuulizwa mimi mwenyewe ya kuwa Sheikh, mbona huko tusikia tu kuwa Sheikh fulani Sheikh fulani, alafu kisha sisi tunatarajia tuambiwe Allah na Mtume, kisha huyo Sheikh tena si katika wale mashekh ambao nyinyi mnasema kuwa nyinyi masalafi mwatu usia tufate mashekh wa zamani, ni mashekh wa kisasa. Sasa kidogo kuna confusion hapo kwa sababu ya mtu kutoelewa. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunapoeleza kuwa hii da'wa imesimama kwa msingi wa alkitabu wa sunna, tunasema kuwa hiyo haitoshi, sababu kila Muislamu anasema kuwa yeye anafuata kitabu na sunna. Kwa ndio sababu tunaweka kipengele cha nini, ala fahmi salafi as-salih. Lazima pia tuelewe kitabu na sunna kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia, wakiwa mwanzo wao ni maswahaba, kisha watakaofuatia. Sasa hiyo channel haikatiki, ni kuanzia maswahaba, kisha wanapokezana hiyo elimu mpaka sasa. Sasa kwa sababu ya kuwa maamuma si rahisi ukimtajia mashekhe wa zamani kuelewa kuwa shekhe huyo ni nani na pia na katika mashekhe wapi, ndio sababu mara nyingi tunataja mashekhe wa sasa. Lakini pia mashekhe wa sasa tunawataja kwa sababu ya kuwa vitabu vyao wamevitunga kwa urahisi, wamerahisisha zaidi kuelewa yale maneno ambayo labda angekuwa ni magumu kuyaelewa yaliyosemwa na maulama wa zamani. Hiyo ndio sababu, wala si eti hao wanasema mambo kutoka kwenye kichwa vyao, la, bali wananukuu akwali za maulama wa zamani kisha wanarahisisha. Mfano kama kitabu cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Fatwa al-Hamawiyya, ni kitabu ambacho ukisoma ile matini yake hautaelewa licha ya kuwa ni tauhid, lakini mambo mengi yatakupita bila kuelewa. Sheikh Uthaymeen akachukua kitabu hicho akakitunga, lakini akakifanyia wepesi maneno ambayo ni magumu kuelewa, sehemu ambazo kuna ibara ngumu anazirahisisha na zingine anazifafanua, ndio sasa inakuwa ni wepesi kuelewa. Sasa unapofundisha ile Fatwa Hamawiyya ambayo imefanyiwa sharhi na Sheikh Uthaymeen, utamtaja Sheikh Uthaymeen, ingawa asili yake nani? Ni Sheikh Ibn Taymiyyah. Na Ibn Taymiyyah pia vitabu vyake alivyotunga pia amevitunga kwa staili hiyo hiyo ya kuwa amenukuu na akarahisisha maneno ya waliomtangulia katika maulama wa zamani. Hasa ndio hivyo. Kwa nukta muhimu ni kuwa ni kufungamanisha dawa yetu na mashekh wa dawa hii ambao ni asalafu saleh kuanzia zamani mpaka leo. Ama kuhusu kipengele cha al-ilal, kama nilivyowaambia, ni kipengele ambacho ni kigumu zaidi, ni elimu ngumu ya kujua huyu ni majruh na amefanywa jarhi kwa sababu fulani, na hiyo jarhi inafaa na anayefaa kumfanyia jarhi nani, ni masala ambayo ni mazito zaidi, na ndio sababu nikasema kuwa sitazungumzia zaidi jambo hili kwa sababu ya kuwa wengi labda huenda jambo hili si rahisi kuelewa kwao. Lakini pamoja na hivyo sasa, kwa vile si rahisi kuelewa, ndio sababu sisi tunawafanyia wepesi ya kuwa Sheikh fulani amesema katika mashekh ambao ni wa sasa na mnawakubali na kisha mnawaelewa, na kisha ni mashekh ambao wanakubalika kuwa ndio mashekh wa kuchukua mwongozo kwao katika da'wa hii ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa nadhani sitakuwa na marefu ya kuongea isipokuwa hayo. Na nukta ambayo Sheikh wetu pia ameizungumzia ni nukta ya heshima. Hii ni moja katika nukta ambazo zimewafelisha ndugu zetu katika dawa hii ambao ni maduatu wenzetu na hata tulabul ilm, heshima kwa maulama. Na nadhani alipokuwa anazungumzia Sheikh Yahya al-Hajuri akasema kuwa miongoni mwa makosa ambayo aliingia ndani ni ukosefu wa heshima kwa mashekh wenzake na hata kwa mashekh wake ambao wanamzidi, jambo ambalo kwa hakika linafanya mpaka kutokee mzozo katika safu ya da'wa asalafia, jambo ambalo hatutegemei liwe katika sisi na pia litokee katika wanafunzi wetu.